Waite, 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 waje wajione. Waite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Yaani we mtoto na matatizo gani? Wewe unataka mimi nikuoneje? Toka kumekucha. Hata kusema niingie chumbani kwa bibi nikaangalie. Wewe unachokifanya sikijui ni kitu gani? Nguo kule zimerundikana za siku na siku na siku ziko pale zimekaa. Hivi unataka nani afue? Na hizi kazi unazofanya unamfanyia nani? Mimi ndio mkubwa hapa nyumbani. Unaniona? Hao unaona ni mabosi zako, ni wanangu. Na miliki yote ninayo mimi. Kwanza unihudumie mimi kwanza, wao baadaye. Hivi kwa nini usikii?
Abe.
Kukuita kwangu nimesha kutafutia kazi. Sasa usijichekeshe tu ukaenda kule kuja kunizalilisha, mimi sitaki. Sasa sio kwa sababu nimekutafutia kazi ndugu yangu, ukifika huku kaanze dharau, heshima ulizozionyesha hapa basi na huko pia kaonyeshe heshima hizo hizo, na nimekuchukua tu kwa ajili ya heshima yako, kwa sababu ninakuona mstaarabu, ni mtu ambaye huna mambo mengi wala nini, tofauti na watu wengine. Ndio maana nikaona bora kwenye kazi hiyo uende wewe.
Kwanza naomba nikushukuru katika hilo. Yaani wewe ni mama ambaye, yani mama mwema. Na nimefurahi kusikia hivyo. Mimi ninachopenda kukuahidi, yaani hutaona utofauti wala sitokuangusha, wewe nitegemee kama ambavyo unanitegemea hapa.
Sawa. Usije ukajifanya hapa ndo nlokole mama mchungaji, ukifika kule shetani namba moja, mimi sitaki.
Aka
Sasa ukifika huko wewe kaoneshe tu makucha yako ili mimi apate kunizarau vizuri, mimi mtu na jina langu. Naheshimika mimi hapa mwenzio.
Bihaja, mimi hata sipo kama watoto wako wengine wengine hao. Mimi aka nikienda huko natulia na yani najua nini ambacho kimenipeleka. Sitaki kukutia aibu mimi.
Na ndio maana sijawachukua wao wengine, nimekuchukua wewe.
Lakini Bihaja, mbona hata tunamuona naye ni mtulivu tu shoga yangu. Hana hata mambo mengi yule.
Mimi najua kwamba Tatu hana mambo mengi na Tatu ile kazi itakiwa aende Tatu.
He.
Kwa hiyo kwa kijua kabisa. Baada ya kuona Tatu vile kuniambia bwana mimi mama mimi sitoenda sasa hivi nimechoka kwa sababu nimeshaenda kwenye kazi nyingi, narudi hapa panaenda narudi, nimeamua sasa hivi mpeleke nani, mpeleke Semeni. Nikasema muongee jambo, yeye ndo imani zake tu ndo amekufanya wewe uende, ni mshukuru na yeye pia.
He, kwa kweli.
Una matatizo gani wewe? Eh?
Lakini bibi, unakumbuka mara mwisho umeniambia nisikugongee chumbani kwako ukiwa umelala? Na hata nguo zenyewe kuanzia jana nimekuomba nizifue bibi, umenifukuza kabisa, hutaki hata kuniona. Lakini hakuna shida yoyote. Hata sasa hivi kama unataka mimi naweza nikazifua tu.
Alafu mtoto wewe unanitia dhambi. Yaani ukiongea unaongea kama mtoto mzuri. Anayenisikia anasema huyu mama anamuonea huyu mtoto. Lakini kuna mambo mengi huku kichwani kwako umeyaficha. Na umeyaficha kwangu. Maana yake ingekuwa kwa mabosi wako ungeshafukuzwa wewe. Umeyaficha kwangu. Lakini mimi nakwambia mimi ndio mkubwa hapa. Na bila kusema mimi endelea, unaondoka wewe. Unanikera kama nini? Nenda, hebu twende ukachukue nguo zako ufue. Achana na haya mambo, uoko mtupu. Twende. Unaona? Kama tabia yako. Nakwambia twende, umesimama. Twende.
Usitaalabu unahitajika na hekima. Ukikaa kwa watu unatakiwa uoneshe usitaalabu na hekima, unatakiwa uwe na heshima kwenye nyumba za watu, ndo kitu kikubwa. Sio ukifika huko ukalete ncharuko wako siku mbili umerudi hapa Uwe kama huyu Muli, mimi sitaki mambo hayo.
Sawa Bi Haja, nimekusikia na nitayazingatia na kuahidi tena sitokuangusha.
Ukiona kitu tofauti wewe nipigie tu simu.
Aya, alafu Bi Haja, mimi nilikuwa naomba nikuombe kitu.
Sawa.
Nikifika kule ule mwezi wa kwanza nitakapofanya kazi, ile nani yako ya juu ile unaochukuaga ile, yani hela. Nilikuwa naomba uchukue nusu ili na mimi nipate hata kilosheni kujiweka uso sawa, ngozi itelellee kama wenzangu.
Yaani ulivyokuwa unaongea nikajua unaongea swala la maana, jambo la maana, kama unataka kuongea mambo yako sio kuwa na maana. Mambo haya mimi siyataki na usinipangie katika pesa zangu.
Basi samahani.
Naona kabla hujaenda kwenye kazi unaanza masharti yako, mimi sitaki.
Samahani.
Tena iache hapo hapo, hiyo nusu nitakayokupa ndio utajua mwenyewe. Ukanunue losheni, ukanunue kitu gani, ukanunue mafuta gani, ndio utajua mwenyewe.
Lakini hela yote ile.
Sasa jiandae upate kwenda kwenye kazi. Hebu nileteni.
Waite waje wajione. Mambo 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 mambo, yapo mambo na vijambo jamani,
Kipara.
Mimi hapa.
Shemeji.
Niambie mama.
Shikamo.
Alafu wewe huwezi kusahau tu mambo ya kuamkia mpaka ufanye hivi. Shikamoo.
Mbona?
Nikwambie shemeji, mimi bora nimekutana na wewe. Nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na Muli.
Muli.
Muli mimi nampenda sana, isipokuwa yeye hajui. Kwa nini ananitesa lakini?
Yo. Yo. Unampenda? Kwa hiyo ni mapenzi mubashara.
Mubashara kabisa.
Yo mawe.
Yaani na nataka nimuoe.
Yo, kweli?
Ila umfundishe Muli hata namna ya kujiweka basi. Mbona wewe unajiweka vizuri? Hebu jitazame.
Hey. Kweli mimi najiweka vizuri.
Sijitazame mwenyewe. Hebu angalia kwa mfano hii nguo hii.
Yo.
Cheki ilivyo hii.
Yo mawe.
Tazama hivi.
Wewe.
Unafikiri nini? Si unaona?
Yo.
Ilivyokuwa vimekupendeza hivi. Mwenzako yule hawezi.
Nyie mnafanya nini hapa? Hamuna. Hivi nyie wanaume mkoje nyie lakini?
Muli, mimi nilikuwa nakuulizia tu wewe.
Unaniuliza mimi kwa kitu gani?
waite waite ite waite waje wajione.
Wewe kibibi. Wewe. Wewe. Nini? Eh? Nini shida? Eh? Wewe kibibi. Wewe. Bihaja. Mori! Mama. Bihaja. Mama. Wewe Bihaja. Wewe. Wewe kibibi wewe. Mimi siwezi kukunyanyua. Wewe. Wewe kibibi wewe. Mamangu. Bihaja. Koku. Wewe kibibi. Wewe. Wewe kibibi. Kibibi. Mama. Bihaja. Mama. Mama.
Halo. Vipi Tatu? Yaani wewe ukishaniona mimi sipo nyumbani tu unaanza vyeti vyako jamani. Mimi niko kwenye mihangaiko hapa ya kutafuta hela, wewe simu muda wote jamani, kitu gani kwani? Nini? Ilikuwaje? Sasa sikiliza. Hebu mpeleke pale kwa Dr. Kaisi kwanza. Mimi mwenyewe nakuja. Haya sawa.
1, 2, 3, 4, 5. Sasa nakuonyesha nyingine, sawa? Mimi nakurusha miguu afu naleta kwangu. Mpaka ngapi? 10. Aya, 1, 2, 3, unachoka? 4, 5, 6, 7, Shusha miguu. 8, 9, 10.
Unajua ulikuwa unafanya vibaya. Unaona umeamka. Hivi kwani unamfanya mjukuu wangu hivi?
Bibi, tulikuwa tu tunacheza na mtoto.
Nimekuona unambinua kwa tena namwambia mara 20. Bindu, bindu, bindu.
Lakini bibi, tulikuwa tu tunacheza, wala sikuwa na maana yoyote mbaya.
Ni mchezo gani ule? Unamshika miguu hivi. Mjukuu wangu akitapika. Unamshika mikono. Unamshika miguu. Ukimpuruchua akienda kugonga ukuta akifa. Wewe si unaona rahisi? Hebu lala sasa nifanyie mimi. Bunyu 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 tuone kama utaweza.
Samahani bibi, sitarudia tena.
Ukirudia kwa mjukuu wangu mimi nina uchungu sana na wajukuu zangu ujue.
Lakini bibi, mimi nilikuwa nacheza naye tu.
Kwa hiyo mimi nadanganya, si ndio? Uchungu ninaouona mimi hauna faida, si ndio? Na mtumbo tumbo wako huo uliojaza ugali wa mwanangu hapa. Kazi yako kula tu kunenepa nenepa hapa.
Mama, kuna nini?
Nyinyi kazi yenu kulala. Hamjui inayotendeka huku. Ungemkuta mwanao huyu kisha kufa. Huyu msichana anasukumiza, anamsukumiza, anamzungusha, anamzungusha, anamshika akitapika akifa. Huyu. Unasikiliza nini hapa? Hebu toka. Ondoka zako. Nyinyi kazi zenu kukaa juu tu, kustarehe juu. Ungemkuta mwanao huyu ni mauti alivyokuwa anafanywa. Nakwambia anazungushwa, anazungushwa, na bondwa bondwa na mikono juu hivi hivi hivi. Ha! Sikiliza wewe. Mna wajibu wa kila wakati kuangalia watoto wanaendeleaje. Wanacheza vipi? Sio unakaa tu. Sasa kama nyie mtashindwa kuwalea wajukuu zangu hawa wapenzi nao wapenda, eh? Leteni mwenyewe nitawalea. Lakini sio wafe mfanyakazi awaue. Umenisikia? Hiyo ni amri.
Cutie. Kama ikitokea dada anafanya kitu kibaya unaniambia, umesikia?
Mama, bibi muongo. Mimi hapa nikopo tunacheza na dada. Tena yeye bibi ni muongo na muongo na muongo tu, hapo amekudanganya bure tu.
Kwa hiyo utakoniambia hajafanya chochote dada.
Mimi tu hapa nikopo tunacheza hapa na dada, lakini bibi ni muongo, amekudanganya tu.
Alo. Salama kiasi. Sisi huku tumepata matatizo. Ni kibibi. Kibibi. Ujauzito wake umeharibika. Tuko hapa hospitali. Anaendelea vizuri kiasi. Amepumzika. Abiaje bado hajafika lakini yupo njiani anakuja. Aya, sawa. Aya, asante.
Mama Mwene, havipi?
Poa.
Ha, afadhali tumekutana. Hapa nina haraka kidogo eh. Ile mipango yetu ile yote imekaa vizuri.
Asante.
Na mtu mmoja pana sehemu nitamnyofoa, nitampeka sehemu afu nitakuletea. Zile hela zangu uziweke standby.
Si nishakwambia kwamba tumeshaongea ishaisha.
Mi kuna mtu namwahi hapo. Mimi nimekupa tu huo ujumbe mfupi. Tutaongea siku nyingine.
Hamna shida, ndio maana nakupenda mgosi.
Yeah.
Zizi.
Dada.
Nyamaza mdogo wangu, usilie. Sawa.
Nyamaza Zizi.
Naomba nisamehe sana, mimi sikudhamiria kufanya kitu kibaya kwa mtoto. Mimi sijai kuwachukia watoto wako, nawapenda sana.
Okay, Zizi najua. Sawa. Mimi alishaniambia Cute kila kitu. Mimi naelewa. Na namuelewa pia mama jinsi alivyo. Naomba unyamaze. Please, naomba uvumilie, sawa? Yaani naomba uvumilie tu. Yaani itafika kipindi ataondoka, yataisha haya. Usilie, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Nyamaza basi, utakuwa unajiumiza kichwa kila siku. Ndio maana kichwa kinauma, kitu kidogo kwa unalia utajiumiza Zizi, usiwe hivyo. Naomba unisaidie na mimi.
Sawa, nimekuelewa dada.
Haya, nyamaza mdogo wangu. Sawa. Hebu nyamaza. Pumzika kidogo basi.
Sawa. Dada, lakini umenisamehe.
Yaani kuwa na amani kabisa. Yaani kuwa na amani mdogo wangu, sawa? Okay.
Ndugu yangu, una mtu yoyote, rafiki yako yoyote ambayo yani kavurugika, amtie tu mimba alafu amwache.
Biaja anacheka kama vile mazuri. Hapa nina huzuni lakini inabidi tu nitabasamu mwenzangu. Mbona maneno yako ya ajabu lakini?
Kwako wewe Mangonga ndio unaona kwamba mambo hayo unayoongea mimi ya ajabu, lakini mimi nina maana nayo, nayaona mimi yako sahihi. Natakiwa yule kibibi apate mimba, tuendelee kusisitiza yule ndugu yake bwana yule alokimbia.
Humu ndani mfanyakazi wewe sio wa kwanza, wewe mfanyakazi wa tatu. Lakini kila mfanyakazi nikimleta anaondoka kwa sababu ya mwanangu Mwambe. Nimejaribu sana kumuelekeza lakini hanielewi. Mfanyakazi wa kwanza amekaa hapa, akafanya naye mapenzi, akashika ujauzito, ikabidi aondoke aje.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite,